Samani mzee, huko mtaani watu wanasemaje kuhusu matokeo au wamepokea vipi matokeo?
Kuna watu wabishi wabishi tu kwamba hataki ete kupokea matokeo, kwamba wengine wanasema kwamba wametumia a lot of money. Sasa kama umetumia a lot of money tukufanyeje? Ndio umekutumia kwako a lot of money ndio unataka ufanye fujo? Lazima tutakusweka ndani. Kama wanataka mtu aishi kwa amani baada ya uchaguzi, wapokee matokeo na wawe na mioyo sawa kabisa, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye hajapiga kura. Over over over, tembo tatu, tembo tatu. Kama kuna kijana ameleta fujo kokote pale, hata mtu mzima, kamata weka ndani. Na tumeshatoa tamko, mtu hatutomwachia hata mtu mmoja. Na hivi ninavyokuambia, Suti ya Brown, vijana kwanza umetusaidia vizuri katika kupiga simu, vijana wameshatawanyika. Nimesha hakikisha nchi nzima vijana wako kila kona. Kwa hiyo ukileta ujinga au ukaleta ujinga wote kwamba wewe ulikuwa ni mshabiki sana wa fulani, kwamba sijui fulani alikuwa na watu wengi wameibiwa kura. Nani akuibia kura? Hamna mtu ambaye ameibiwa kura, hakuna mtu aliyeibiwa kura. Tume imeshafanya kazi yake, watu wameshapokea matokeo. Unatakiwa wewe kama umeshindwa, rudi nyumbani. Mgombea wako ameshindwa, rudi nyumbani, kaendelea shughuli nyingine. Kuna maisha baada ya uchaguzi na lazima muishi hivyo hivyo kichaguzi. Asante sana kijana.